Ezekia Nehemia Buzubona, MUHANGAZA HALISI wa huku kwetu Ngara. Karibu katika kipindi cha Hapa na Pale. Ni wakati mwingine tunaonana tena siku nzima ya leo, Jumapili ya leo. Kwanza nipende kuwasalimia katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Basi baada ya salamu, nipende kuambia kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, natumika pamoja na familia. Bendi inaitwa Ukoo wa Maombi. YouTube andika Ezekia Buzubona, utaona kazi tunazozifanya. Tunafanya kazi ya kuimba kwa njia ya uinjilishaji. Lakini pia ya YouTube andika neno MUHANGAZA HALISI, utakutana na haya yanayokuwa nazungumza. Basi kwa siku ya leo nimefika mbele zenu kuzungumza na nyie. Nilikuwa na siku mbili tatu sijaongea na nyie. Nilipata accident kidogo, niliugua. Lakini naamini kwamba mambo yako vizuri. Mungu amenipigania, nimepona. Leo tutazungumza na wale watu wanaoitwa maafisa mikopo. Afisa mikopo we, shwari kuona hapo unanitazama hata unielewi. Maafisa mikopo simaanishi kwamba wale wanaokopesha, namaanisha wale wanaokopa. Kopa kopa. Kopa kopa. Nilikaa nikafikiria ni kwa nini watu huwa wanapenda kukopa kopa. Nikaona kwanza swala la kukopa kopa, watu huwa wengine wanakuaga na tabia ya kukopa kopa kwa sababu aina mbalimbali. Kuna wengine wanakopa kwa sababu huwa ni tabia. Wengine wanakopa kwa sababu wana wivu na biashara yako, anakopa ili kusudi kwamba akudhulumu ili upate hasara. Wengine wanakopa kwa sababu anakuwa na ile element ile ya element ile ya kudhulumu dhulumu. Mwingine anakopa kwa sababu yani anapenda yani chake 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 chake, ila chako chake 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 chako chake. Sio kwamba hana uwezo wa kulipa, halipi kwa sababu ndivyo alivyo yani. Ndivyo alivyo, hataki kulipa, badala yake anataka wewe ndio utoke barabarani, yeye aendelee. Wapendwa, sasa niwaambie, tutakapofika hapo hatari sana. Yaani unamkuta mama anakuja, kaka Baraka, mambo, habari bwana, nilikuwa nimekuja bwana, yani hapa nilipo unaponiona hapa nilipita hivi hivi jana ulikuwa wapi? Jana ulikuwa wapi? Hehe, anacheka cheka, anajua bana. Kumbe anataka akupige. Anataka akupige changa la macho. Ukisha mpimia hiyo unga, ukampa na hayo mafuta, ukampa na sukari na sabuni, anakwenda. Akishaenda hutamuona tena. Pia ameondoka. Kesho na kesho kutwa hakuna cha kaka Baraka, hakuna cha ndugu Johni, hakuna cha nini. Utakuwa unamuona anapita tu, anapita tu, anapita tu, anapita tu, anapita tu. Halafu unajiuliza swali, mimi nimekwenda nimechukua mzigo kwa bei ya jumla, nimeleta, nimelipa usafiri, nimelipa kodi, TRA, leseni, kodi nalipa ya duka, michango aina mbalimbali yote naangaliwa mimi. Mfanyabiashara ikitokea maafa maeneo ya karibu, twende tukaombe kwa wafanyabiashara. Ikitokea wale nanili mfanyabiashara lazima tulipe. Kwa ni wafanyabiashara wachache ambao wanakuwaga na vibanda vyao, wengi huwa tuna kodi. Lakini mtu anakuja na kodi anachukua tena, anaangalia lile lisabufa lizuri kabisa lile li TV inchi 56, hiyo ndio anakwambia, unajua bwana, ndugu yangu bwana nani Eze, mimi hapa hii TV nilikuwa nimepanga jana, nilikuja nikamkuta shemeji, kwa hiyo hapa nilitaka ni kuna hela kiasi fulani natakiwa nilipwe kesho kutwa. Sema tu ilikuwa imeingia, alafu ikawa nimepata dharura, hela nimeitumia. Kwa hiyo kwenye hii 600,000 hii, hebu naomba nikulipe 200,000 kwanza, unifungie hiyo TV. Shemeji asipoangalia TV atanimaliza, Si unamjua shemeji yako jinsi alivyo mkali. Kesho nakuja kumalizia. Ndugu yangu, mufungie hiyo TV aende nyumbani. Kwanza TV imeshakuwa used, huwezi kuirudisha. Ukienda kuidai utaonekana umepeleka fujo, wewe ni jambazi, umeenda kuvamia. Ukimpeleka kituoni au mahakamani itaonekana wewe unakosea kwa sababu unashtaki ndugu na jamaa. Hivi mnataka sisi wafanyabiashara tufanye nini? Jamani, kuna wafanyabiashara mpaka wanauza mboga. Hivi mtu huna hata aibu kabisa, unaenda kwa mtu wa nyanya unakopa mafungu 6, wakati kwenye mafungu 6 faida yake ni fungu moja au mawili, unachukua mafungu 6. Tena akija kukudai tayari vita, bifu, pumbavu, shenzi wewe, kwanza wewe maskini. Sasa kama ni maskini ulienda kukopa nyanya za kazi gani? Si ungeziacha? Ungeacha. Watu wanakopa mpaka kwa madereva wanaofanya usafiri wa kusafirisha nini? Matofali. Dereva anatoka hapa anaenda kule kwa matofali, analipa kodi, anafanyaje, anaweka mafuta, gari yenyewe hata sio yake, gari ni ya bosi. Ana wewe nani? We ndugu Ibra, lete tofali hapa, leta trip 10. Anasomba, akifikisha 8 unamlipa hela ya trip 8. Zile mbili nyingine ili zifike 10 unamwambia oh, subiri kesho mzigo wangu natuma kio, baada ya hapo mtananili. Akija kudai siku mliyokubaliana, unamwambia oh, najua bwana, siku ile baada ya kuwa nimepata ile hela niliamua niweke kamsingi kengine hapa, si unaona kuna msingi mpya. Kwa hiyo bwana usubiri, nitakapotaka kuna nili mchanga nitakulipa zote. Baada ya wiki mchanga ulishasombwa, tipu ya mawe ilishaletwa na nili simenti ishaingia, nyumba ishasimama na ishapigwa rangi. Umemdhulumu dereva, unaiona? Sasa nyie mnaojiita afisa mikopo mnakopa mpaka tumbaku, usije na aibu. Rana unakopa mpaka pombe. Rana kweli. Sasa hakuna cha kukopa tumbaku wala pombe wala ugoro wala nini. Swala ni kwamba neno kukopa ni dhambi. Ukiona mkopo, ukiona una deni la mtu, hata benki, mnadhulumu benki. Una kashamba kadogo kama haka kashamba, unakimbia benki, unadanganywa, unadanganywa, unaambia mimi napitiaga kule, napitaga kule, kumbe wewe ni hapa tu. Afisa mkopo anakuja anaangalia, unaenda unavuta milioni 20. Milioni 20, shamba lako lina milioni 2. Kesho unakimbia, unatupa hasara serikali. Mkopo ni mzigo. Kwa taarifa yako sasa nikwambie, ukiona una mikopo, kona la kwanza, duka, nyumbani si kwa nani, una mikopo, dhambi hiyo, unatakiwa uchukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria. Na usije ukasema kwamba nimepelekwa mahakamani, huyu ana roho mbaya. Kwa nini anakuwa na roho mbaya kwenye chake? Kwa nini asikuonee? Mbona wakati bado hamjafanya biashara, hujaenda kukopa kwake, hayakuwa na roho mbaya? Si mlikuwa mnaongea? Lakini kwa sababu wewe umechukua mkopo, leo mkikutana hivi unakatiza, hutaki kumuona. Wengine mnachukua mikopo, mnajifanya ule urafiki unaendelea. Akija ukimdai, unajua bwana Fred, bwana we, kuna hela inaingia kesho. Kwa hiyo wewe usiwe na shida kabisa, hebu niache kabisa nishughulikie. Kesho nakulipa. Mkikutana tena, akirudi tena kesho nakulipa. Badala yake anakuja naongezana deni lingine kwa kukutumainisha tu kwamba nitakupa kesho, nitakupa kesho. Unaona hii message? Yaani hii message ni message ya hela. Mnakuwa matapeli. Na mimi nimegundua hawa hawa wanaopenda mikopo hawa ndio matapeli. Wanapendaga utapeli. Sasa kama mtu unaweza kufanya nanili maneno maneno yote hayo, mtu anachukua kitu chake anakupa, kesho hutaki kumlipa, unakuwa na ile lugha ya kumpanga. Na wao watu wa mikopo wako aina nyingi. Kuna ambaye anakuaga ni tapeli, anakupanga kila siku, anakupanga, mwisho wa siku unaamua kumwacha tu. Mwingine hapiti hata kwako, yani hata mazingira uliopo hapiti. Unampigia simu, kuna tatizo limetokea kwenye mitaa, labda mtu amefariki, mtu amepata ajali, aje asaidie, vyovyote vile ilivyo, hapokei simu yako. Hiyo mikopo yenu mtakujaga muone faida, hasara yake, kwa sababu kuna kipindi mtoto wako amegongwa, mimi ndio nimemuona, au anaumwa amelala tu barabarani, Mke wako ameenda safari, gari imeharibika, nimewakuta huko njiani. Nitakuwa nikupigie nikupe taarifa, tutapata namna ya kufanyaje. Mfugo wako umeenda kwa jirani, umeharibu mazao. Mimi nakupigia simu, hutaki kupokea simu kwa sababu nakudai. Yaani shilingi 5,000 tu unapata hasara ya 500,000. Nafikiri nimeongea mengi sana. Maafisa mikopo, watu mnaokopa kopa, kuanzia leo acheni, hiyo ni mizigo. Wala msichukie wafanyabiashara kwamba hawatoagi nini, hawatoagi mikopo. Mimi nimeleta kuuza, sijaleta kukopesha. Nimeleta niuze nipate faida. Wewe unapokaa na deni langu, mzigo niliochukua kwa milioni 1 natakiwa nipate faida ya shilingi 10,000. Wewe unachukua mzigo ule hata yani unalipa 200,000, 810,000 zote kwako, uzidai mahakamani, mahakamani wapi? Jamii nzima unatangaza, unaambia huyu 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 mbaya, huyu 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 ana akili. Sina akili kwa sababu na kudai 800,000 yangu ambayo nitumia jasho. Maandiko yanasema malipo yote ni hapa hapa. Kama wewe unafanya maisha unatengeneza mazingira ya kudhulumu, na wewe utadhulumiwa. Ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Mimi siwatishi, ila nawaambia ukweli. Simtishi mtu, nasema kitu ambacho nina uhakika nacho. Kama unajua unadhulumu, na wewe watakuja watakopa mpaka nyumba yako. Vile unavyoshinda mahakamani, unafanya kesi na watu kwa ajili ya mikopo, na wewe watakudhulumu nyumba. Mtashinda mahakamani, wamekudhulumu nyumba, wanawavuaga mpaka viatu, viatu pia vinaenda, alafu unakuwa wa kwanza kusema nimedhalilishwa. Kwa nini udhalilishwe kwenye mkopo? Mkopo. Mwenyezi Mungu uliye juu, naomba ongee na hawa watu wanaopenda kukopa kopa, wanakopa mpaka vitu vilivyolaniwa. Nyama ya nguruwe, nguruwe unakopa nyama ya nguruwe. Hivi mtu akikuta mahakamani umeenda kusajeti mambo ya alikula nyama ya nguruwe, utumbo wa nguruwe, utumbo, eh? Alikopa utumbo, eh? Akachukua kichwa cha nguruwe. Aibu sana. Tumbaku, sigara, tunakopa sigara, ugoro, nakopa gongo. Gongo kwa yenyewe mpaka ukikutwa nayo umekunywa tu, unatakiwa uwekwe ndani. Bado hamuelewi. Tumieni akili. Wakopa kopa, kwa sababu sikuruhusiwi kuwatukana leo, ningewatukana, ila mjiangalie sana. Na siku nikipita kwenu mimi mnione kama kituo cha polisi. Mtu nakwama unarudi nyuma kwa ajili ya kukopa. Si bora nikwame nirudi nyuma kwa sababu nimeuguza au vyovyote vile hivi. Msione sura hii imekunjamana hii, ni kwa sababu yenu nyie. Taonana siku nyingine. Hezekia Nehemia Buzubona, MUHANGAZA HALISI wa huku kwetu Ngara. Nitakuja siku nyingine nitawaambia kitu ambacho mimi nilikiona kikanishangaza, yani kilinishangaza mpaka nikafika sehemu nikamuuliza Mungu wa mbinguni swali. Sasa ameshanijibu, nitakuja niwaambie Jumapili ijayo tutaongea. YouTube andika Hezekia Buzubona. Hapa tunaongea hapa na pale, inaitwa MUHANGAZA HALISI wa huku kwetu Ngara. Asante.